Ye, mimi nachukia, yani nachukizwa na tabia ambayo nachukia. Ah.
Ni nini tena kimetokea mke wangu?
Si huyu mdogo wangu wa chuo. Eti mara hii ananipigia simu anataka tena pesa ya chuo. Na juzi tu nimeweza kumtumia hela. Hivi kweli?
Ah, basi kama ni hivyo nafikiri atakuwa na matumizi mabaya sana ya pesa. Kuwa naye makini.
Na simtumii. Yaani hapati hata shilingi 10.
Samahani mume wangu kwa usumbufu. Ndo tayari kuosha na mambo yako mahesabu eh?
Ndo nimeanza.
Mume wangu, ujue ukiingia kwenye kichumba chako cha mahesabu umetumia muda mrefu sana. Wakati mwingine unakuta mimi hadi nimeshalala. Nilikuwa naomba basi leo ufanye mapema, uje tupumzike. Si unajua nimekumisi.
Sawa mke wangu. Nakuelewa.
Usichelewe basi.
Hapana, si kitu mke wangu. Unajua sasa sisi ni matajiri. Kwa hiyo kuna wakati tunalazimika tuwe na subira. Huku mimi kuna email za watu lazima nizijibu, kuna document. Kwa hiyo lazima nichukue muda mke wangu. Kwa hiyo ninavyokuambia subiri inamaanisha, unaelewa?
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
Mume wangu, nakusubiri basi.
Sawa.
Baba upo huko?
Oh, mama.
Vipi, mbona nakuona kama haupo sawa na sio kawaida yako? Kuna shida?
Hamna mama, ni masuala tu ya kazi.
Pole sana mwanangu.
Asante.
Sasa mimi nimeona bora nikuage usiku huu. Kesho asubuhi kukicha mimi nataka nienda nyumbani. Maana nimekuja kwa ajili ya saba na saba imeshaisha. Kwa hiyo sina budi kurudi nyumbani nikafanya majukumu niliyoyaacha.
Mbona mapema sana?
Si unajua baba, nyumbani ni nyumbani na kule kuna majukumu mengi tu ya kufanya. Kwa hiyo acha tu mimi niende nyumbani babangu, ila nitakuja tu siku nyingine kutembea.
Okay, sawa. Nitaongea na mke wangu atakupa kiasi ambacho utaenda kujikimu nyumbani na kuweza kununua mahitaji.
Asante sana mwanangu, ubarikiwe. Mwanamke mwenzangu aliyekuzaa inabidi apewe sifa. Sawa, mimi nikutakie usiku mwema baba.
Haya mama.
Mamtumishi.
Mama.
Habari yako mama?
Salama mamangu, shikamoo.
Marahaba za siku mbili tatu.
Ah, Mungu ni mwema kwa kweli. Sisi ni wazima mama.
Amina. Vipi, uliongea naye?
Kuongea naye.
Ulikuja nyumbani ukaniomba namba za Clam.
Ah. Ah, ndio mama, mama. Kuongea na Mungu ni wakati wowote ule, haina mchana haina usiku. Kwa hiyo tenga tu muda uweze kuongea na Mungu.
Mama, mbona umetoka kwenye ibada kabla ya muda?
Be baba. Ah, babangu nawahi kwenye kibarua. Si unajua sisi bila kibarua tuwezi kuishi.
Sawa, basi tukuache na amani ya Bwana eh?
Amina baba.
Aya mamangu, uwe na amani ya Bwana.
Haya.
Tatizo lako wewe una roho mbaya. Tusiongee uongo. Huo sio udugu na huo sio ubinadamu. Yaani umeenda nje ya makubaliano yetu. Kwa sababu gani? Tumekubaliana vizuri tuchukue viroba viwili vya mchele. Kimoja kiende kwenu nyie kwa shangazi sio, kimoja kwetu sisi pale. Wao wamenizunguka wamepeleka viroba viwili vya mchele kwenu, kwetu tumepeleka miunga. Huo ndo udugu huo. Huo ndo udugu tuliokubaliana.
Nimepeleka vile viroba viwili kule nyumbani kwa sababu ile familia ni kubwa.
Kwa ukubwa gani? Kwa ukubwa gani wa ile familia? Kwa ina maana sisi kwetu hakuna njaa? Eh? Yaani wewe unataka kufanya kwamba kwenu kuonekana kidogo ndo kuna hali mbaya sana, kwetu kidogo afadhali. Mwali wangu yuko tofauti. Hali tete kwa kila mtu. Sijui umeelewa vizuri. Sasa ubinafsi mimi siupendi. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuweka usawa. Mbona ukui wewe? Eh?
Yaani nyinyi wapuuzi mnachukua viroba vya unga na mchele mnapeleka kwenye familia zenu huko, si ndio?
Sio familia zetu kaka Toni. Yaani familia zako wewe zinanuka njaa huko Uswahilini. Sasa tunachokifanya sisi kama vile kutoa misaada kidogo midogo midogo ile kukupunguzia wewe mzigo. Ndio maana tunachukua kidogo kimchele hapa na kiunga tunawapelekea huko nao wakapate kuburudika. Tena wanashukuru kweli kweli.
Wewe kama nani? Oh. Siku zenu zinahesabika.
Hivi unadhani kuwa muda mrefu kwenye chama unaweza ukamshauri kila mtu kwenye chama, si ndio? Ni mtoaji mzuri sana wa kafara, lakini hiyo haiwezi kukupa kiburi na ukajifanya unakijua kila kitu kwenye chama. Na labda nikwambie kitu kimoja, hicho ulichokianzisha kiache mara moja, na ukiendelea, nafikiri umenielewa.
Mamkubwa,
Abe.
unawaza nini? Au ndo unamfikiria mwanao?
Hapana. Unajua kuna jambo limetokea leo asubuhi, ndio niko hapa nalifikiria silipatie majibu. Unajua siku za hivi karibuni mama mchungaji alikuja nyumbani akaniambia kuwa nataka namba za Clam. Mimi nikamuuliza, we namba za Clam za nini? Akaniambia nataka niongee naye ili nimfanye awe mtu mwema kwako. Mimi nikampa. Sasa leo asubuhi wakati natoka kanisani nikakutana naye, nikamuuliza vipi, uliwasiliana naye? Ili anaanza tu kunijibu, mara baba mchungaji akatokea. Si akahamisha mada, akahamia kwenye mada nyingine kabisa. Sasa ndo niko hapa najiuliza, kwa nini hataki baba mchungaji ajue? Na aliyakuwa baba mchungaji akilijua hili, nahisi atafurahi sana.
Ay, mama mkubwa bwana. Huo ni uzee mama mkubwa huo. Mimi kwa jambo hilo naona ni la kawaida tu.
Hivi niko hapa nawaza, nikitoka hapa niende kwa baba mchungaji nikamweleze naye alijua hili jambo.
Mama. Sasa hapo ndipo unaharibu. Huenda kwenye jambo hilo alitaka kumfanyia surprise mume wake, ili mradi amuone yuko makini sana kwenye hilo jambo. Alafu wewe unatoka unataka kwenda kumweleza mume wake. Hivi mama mchungaji atakufikiriaje?
Ni kweli lakini eh?
Yeah, mamangu. Mimi naona huo ni uzee huo. Hai kabisa, huo uzee.
Basi mimi ngoja niendelee na kulima hapa.
Vipi, kwani bado sana?
Ah, bado kidogo tu hapa.
Basi hata mimi niende nyumbani nikaandae mazingira kwanza.
Aya, wewe tangulia nakuja.
Hello, hivi unajua kwamba ukiwa na shilingi 10,000 unaweza kupata bando GB 10 na ukiwa na shilingi 13,000 unapata bando GB 15? Ndiyo, hayo ni mambo ya Chris Bando. Unachotakiwa ni kuwa tuna laini ya Halotel. Na kubwa zaidi ni kwamba kifurushi chako kitadumu ndani ya miezi 8 na utaratibu wake ni rahisi mno. Unalipia, anakuunga bando. Bwana jamani, mwaminifu sana. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nakutajia mbili na mbili na kuandikia hapa chini. Namba ya kwanza ni 0615 754303 na nyingine ni 0717 048 048. Hakikisha jina linatokea Christopher Ruoga. Chris Bando, Dai Kitonga.
Haya we Bishosti, umetukusanya hapa mkekani, kuna jipyaga?
Mimi nina wazo langu hapa. Nikasema hili wazo siwezi kuwa nalo peke yangu. Na ndio maana nimewaita ndugu zangu ili tulijadili kwa pamoja. Maana sasa hivi habari ya mjini ni mikopo. Na ukiwa na kijumba kama hiki, unachukua mkopo bila wasi. Hivi ninavyokuambia kina mama Aisha wamechukua mkopo, wamegawana, kila mtu afanye biashara zake sasa hivi. Mambo yao yamenyooka, yametaradadi. Mama mdogo, wewe unataka kufungua duka. Utakapochukua mkopo ndugu yangu, unafungua duka lako. Jambo lako linaisha. Na mimi pia na shangazi, kila mtu hapa kila tunasaidiana jamani. Mchawi nyumba. Tukiweka bondi nyumba mambo yanaenda vizuri jamani. Mkopo jamani. Watu wananeemeka huko, watu biashara zinaenda, watu wanakarabati nyumba zao kwa sababu ya mikopo. Na sisi tuchukue ni mkopo. Ndio maana nimewakaisha ndugu zangu hapa. Maana hili jambo limenikaa hapa, nimelala nimeamka. Hii lazima niwafikishie.
So dakta, wakati mwingine una akili wewe. Tuipeleke nyumba sokoni, tupate mkopo, eh? Kila mtu afanye biashara yake. Umeona kutazama tazamana huku kila siku mizozo kwa sababu hatuna biashara. Lakini tukishapata mkopo, ai hadi la.
Kwa hiyo umetuita hapa kwa ajili ya hicho kikao chako cha kipumbavu? Eh? Alafu nilitaka nishangae kwenye pwagu pwaguzi naye akose. Jitu kubwa, jitu kubwa zima akili kisoda. Hivi unajitambua na umejisikia maneno yako uliyoongea wewe? Unashadadia vitu ambavyo havina msingi katika maisha yenu au katika maisha yetu. Mnaizungumzia nyumba. Sasa nisikilizeni niwaambie. Mtu yeyote atakayejisikia kwenda kukopa mkopo, basi aende akajiweke hata yeye mwenyewe bondi. Lakini sio afikirie katika fikra zake kwamba ana uwezo kuiweka bondi hii nyumba. Hivi mnaweza kujiuliza kati ya hao waliotangulia mbele zake wangeamua kufanya upuzi mnataka kufanya nyinyi, mngekuwepo hapa nyinyi? Sasa mkome na mshike adabu zenu na ziwatoke hizo fikra chafu katika vichwa vyenu. Msije mkafikiria tena labda mimi nimekufa. Washenzi wakubwa. Hili nalo kubwa zima linaungana na ile pumbavu mwenzie.
Mkubwa, sabuni ipo wapi?
Ina maana macho yako hayaoni ndani kwa tumetafuta hujaona hiyo sabuni wewe?
Sijaiona.
Wewe Asmani. Sasa si utafute humo ndani, wewe umeangalia sehemu zote wewe.
Bwana wewe bwana wewe.
Nimetafuta kote.
Usinitibue mimi.
Ona wewe kwa kubwa gani kichumba chenu sio sabuni, toka bwana hapa.
Ah, mtimbalendi ule. Hilo ndo loliacha. Kwa sababu muda huu unaongea upumbavu hapo, ni bora ungeenda kwa mangi kwenda kukopa sabuni ili mtoto wako aoge kuliko kufikiria mawazo yako ya kipumbavu kuweka bondi hii nyumba. Yaani ushike adabu yako ndugu yangu.
Wewe una sasa. Unafiki kabisa ndugu zangu. Vigelegele hivi vipi?
Asumani! Lete kiti.
Usinikalie huko. Angaliane macho kwa macho. Hapo sawa.
Baza shikamoo.
Ma, ba vipi?
Sawa.
Wewe Asmani. Wewe Asmani unaenda wapi saizi usiku? Wewe
unatembea mchana? Wewe unatembeaga mchana? Hey, vya kulisi vinazidi usichokijua. Mtoto ndio mama mkatika masikio. Habari ndio hiyo, kanga si mtandio.
Yaani tatizo la familia yetu hatubadiliki. Haki ya Mungu na mtume hatubadiliki. Mambo ni yale yale kila siku. Sasa haya, hii mikelele mikelele hapa tuna ya nini jamani?
Kwa hiyo mwenzetu unatembea kichwa chini miguu juu na ustuzi yake, kwa sababu mwenyewe umetoka hapa hapa. Chunga kauli zako. Oho.
Basi shangazi. Hata hivyo kwanza nimekuja kukupa maua yako. Hilo ndio kubwa.
Na hilo ndio loliacha.
Tangu umemsema kaka Tony, sasa hivi kakaa kwenye mstari. Anatupenda ndugu zake kufuru. Umwambii chochote kaka Tony. Yeye na sisi, sisi na yeye.
Da. Na hilo ndio nilikuwa nalipigania na hatimaye limetimia.
Sasa nisikize nikwambie, msikae tu huko mkajisahau mkala mkaishia chooni. Mwisho wa siku mnatakiwa muangalie mustakabali wa maisha yenu. Upi kwenye biashara. Wewe ukifanikiwa na ndugu zako wakifanikiwa, sisi huku wazazi tunapata neema. Wewe msijisahau.
Sasa hilo ndio swala lilofanya nije hapa shangazi yako. Ehe, likitokea jambo lolote kule lazima nilete hapa nyumbani kwanza, tudiskasi nalo, tulishauri watu wote, tulifanyie kazi. Lakini shangazi sio, tulichambo bwana hapa katikati. Ule mchele tulioleta ule. Tulikula kichambo kweli kweli, sema sasa ikaenda yakaisha. Sasa unajua tena udugu.
Afadhali maana ingekopo hatari.
Sasa mimi nilikuja tu kuwasalimia ndugu zangu, kuja kuwaona mnaendeleaje ili niendelee na mambo yangu mengine.
Ila mamkubwa, na mimi nilikuwa naomba niende kwa Katoni angalau nioshe vyombo nini.
Kwani hapa vyombo vimeisha? Vyombo vya ndani vinakushinda. Tena hakuna hata mmoja asiyejua kanuni na sheria za kwenda kule. Upo kule mmoja mmoja anaingia, utafikiri anaingia kwenye chumba cha sindano. Hasa wewe mwenye mdomo utafikiri sumbululu wewe, na huo mdomo wako ukiuendeleza na huo ujeuri wako utapasikia kwenye bomba kule. Habari ndio hiyo, kanga si mtandii.
Sasa basi na mimi kazi hapo hapo alipopacha shangazi yangu. Kule mimi ndo mikoba. Mimi ndo napanga kikosi kazi kule. Nani aingie nani atoke. Sasa endeleeni hivi hivi na midomo midomo yenu. Nyinyi ndugu zangu nyinyi. Kule hamuingii bila mimi. Nawaambia tu ukweli. Bila mimi mtu hatii timu pale ndani. Kwisha.
Basi nitaolewa, niondoke kwenye mjumbe wenu mbovu. Niolewe na mwanaume mwenye hela.
Mbona kuolewa?
Naona niliyajua.
Taratibu sasa.
Niliyajua. Na mwanangu kila siku namwambia, hii nyumba hii wewe hupendwi. Asiki wapelekea watoto zenyewe tena wakafaidi. Wewe kama unajua sisi tunamvua.
Lakini si shangazi anatukufikiria huko.
Nakupenda wewe na huyo mtoto wako.
Halo.